Happy Sabbath, happy day. Kwa majina naitwa Vera Okari. Na wakaribisheni katika kipindi chetu cha Shalom. Niko na ndugu yangu hapa, ningependa kumkaribisha tuombee kabla hatujaanza.
Asante dadangu. Kwa majina naitwa Ben Ongono. Naomba tupate ombi. Mungu muumba wa mbingu na nchi, aishie mahala pa juu patakatifu. Naja mbele zako Baba wakati huu wa asubuhi njema, nikiwa na mwingi wa shukrani Baba. Tunasema ni asante tena kwa sababu ya sabato yako njema Baba ambayo umetutunuku. Na tunapoanza kipindi chetu cha Shalom, naomba Baba uweze kuanza na sisi hadi tamati. Kwa nasi siku nzima, na iwe yenye mibaraka kwetu wote. Na tunaombea ndugu zetu, dada zetu ambao wanatuangalia kutoka kule nyumbani. Wabariki pia Baba waweze kupata baraka za Sabato. Asante Baba, maana tumeomba haya tukiamini katika jina safi la Yesu aliye muumba na mwombezi wetu.
Amen.
Kila siku niwe karibu, karibu nawe, ili nisitengwe na upendo wako Bwana wa mabwana. Kila siku niwe karibu, karibu nawe, ili nisitengwe na upendo wako Bwana wa mabwana. Bwana, Bwana, mimi naja kwako, naomba niwe chini ya mbawa zako, ninaomba niwe karibu nawe. Bwana, Bwana, mimi naja kwako, naomba niwe chini ya mbawa zako, ninaomba niwe karibu nawe. Japo adui wanaoniandama ni wengi sana, lakini kwa jina lake Yesu tutawashinda. Japo adui wanaoniandama ni wengi sana, lakini kwa jina lake Yesu tutawashinda. Bwana, Bwana, mimi naja kwako, naomba niwe chini ya mbawa zako, ninaomba niwe karibu nawe. Bwana, Bwana, mimi naja kwako, naomba niwe chini ya mbawa zako, ninaomba niwe karibu nawe. Bwana, Bwana, mimi naja kwako, naomba niwe chini ya mbawa zako, ninaomba niwe karibu nawe.
Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu katika Hope Channel Kenya, katika kipindi cha Shalom. Tunapenda kushukuru waimbaji wetu ambao wametuongoza katika wimbo, dada yetu Vera Okari pamoja na ndugu yetu Ben Ongono. Bwana aweze kuwabariki na ameweza kutubariki katika wimbo ambao wameweza kumtukuza Mungu nao. Jina langu ni mchungaji Lazarus Lesaron Lelenkuiya, mchungaji wa kanisa la Kiadventista, katika Central Rift Valley Conference, makao yake makuu kule Nakuru. Tunakukaribisha sana katika fundisho letu la siku ya leo katika kipindi hiki cha Shalom. Mada yake ni lakini Nuhu. Na hivyo basi, ili tupate kuingia katika fundisho letu, hebu na tuweze kufanya ombi. Mwenyezi Mungu na Baba yetu tupendaye, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, na tunakushukuru kwa kutupatia nafasi nyingine tena ili tuweze kuja miguuni mwako kukusikia ukinena nasi na ukiweka neno lako ndani ya mioyo yetu. Bwana, tunakuomba utubariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Katika masaa mema mpenzi msikilizaji, fundisho letu linatuongoza na sasa hivi mpenzi msikilizaji, sikiliza fundisho letu katika mada yake ya lakini Nuhu. Lakini kabla ya kuweza kufikia hapo, tunakutana na maisha ya Nuhu, na maisha yake inaanza kwa kusema ya kwamba Lameki akamzaa Nuhu, na jina lake Nuhu aliitwa mtu mwenye pumziko ama mfariji. Na katika sehemu hii mpenzi msikilizaji, katika maisha ya Nuhu neno la Bwana sema ya kwamba Lameki akaishi miaka 182 akamzaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki na miaka 777 akafa. Katika mstari wa 32, Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafethi. Na hivyo mpenzi, Nuhu akazaa watoto wake hawa watatu. Na alipozaa watoto wake hawa watatu akaishi pamoja na wao. Lakini neno la Bwana sema ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wake ni wa 7 na mstari wa 8 inasema ya kwamba katika miaka yote aliyoishi Nuhu duniani, katika nchi aliyoilaani Bwana, nasema ya kwamba maovu yakaongezeka katika dunia. Watu wakaacha kufuata yaliyo mapenzi ya Mungu na wakaanza kufanya yaliyo mapenzi yao. Na katika pilika pilika za dunia hii ikafika kiwango ya kwamba wamemsahau Mungu kabisa. Na baada ya kumsahau Mungu, Mungu akawa ameghadhabishwa na maovu ya mwanadamu. Na ndipo katika mstari wa 8, mstari wa 7 na mstari wa 8 yasema ya kwamba Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mpenzi msikilizaji, katika siku za Nuhu maovu yalipoongezeka, maovu yaliongezeka kiwango ya kwamba Bwana alighadhabishwa. Na katika hali ya kughadhabishwa kwake akatazama na akaona ya kwamba mwanadamu sioni sababu ya kuishi kwake. Kule nyumbani mwetu wakati mwingine ukiona jambo ambalo halina maana tena katika nyumba, ni jambo la kutupiliwa mbali. Unatupa kwenye takataka na kuitupilia mbali, maana haina maana tena. Ikiwa kuna chombo ninunua, ikiwa maybe ni meshene fulani ambacho hakifanyi kazi katika hali yote ile, basi katika sehemu hii wengi hutupilia mbali vitu hivyo. Ndivyo Mungu alivyoghadhabishwa na mwanadamu ambaye alimuumba katika dunia hii. Na alipomuumba mwanadamu akamwacha Mungu kabisa na akamtoroka Mungu na kufanya yaliyo maovu katika dunia hii. Mungu akagairi, na alipogairi akaapa. Neno la Bwana sema ya kwamba Mungu akaapa ya kwamba nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, na kitambaacho na mnyama na ndege wa angani na chochote ambacho kingepatikana katika dunia hii. Na ndivyo basi Mungu akaapa. Lakini katika mstari wa 8 inasema ya kwamba lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Samahani. Hivyo neno lakini lina maana sana katika maandiko matakatifu. Kwa nini? Kwa sababu neno hili lakini iliweza kumpatia mwanadamu nafasi ya Mungu kuweza kumtazama tena mara ya pili. Na katika hali hii Mungu alipotazama akaona wanadamu wote ya kwamba hawafai tena kuishi. Na alipotazama Mungu akatazama katika maisha ya wanadamu, akaangalia kama kuna mtu yeyote ambaye ni mcha Mungu, lakini aliyepatikana pekee ni mwanadamu mmoja ambaye anaitwa Nuhu, aliyepata neema machoni pa Bwana. Neno hili lakini likapata nafasi katika maisha ya mwanadamu, ya kwamba licha ya kwamba Mungu aliamua kufutilia mwanadamu usoni pa nchi, aliamua kuondoa wanyama wanaotembea katika dunia hii, ndege wa angani na dunia hii yote kufutilia mbali. Neno la Bwana linasema ya kwamba lakini Mungu akaona sababu ya rehema katika maisha ya mwanadamu. Ni nini tunapata katika siku hii ya leo? Ya kwamba neno hili lakini katika maisha ya dunia hii iliweza kubeba huruma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Licha ya kwamba dunia yote ilikuwa ifutiliwe mbali, lakini Mungu akaona kuna sababu ya kutoifutilia dunia mbali. Akaionea dunia huruma na akamuonea mwanadamu huruma, wanyama wa duniani, ndege wa angani na samaki wa baharini. Na hivyo akamuonea mwanadamu huruma. Lakini hatimaye Mungu alipompatia mwanadamu neno hili la huruma, kisha Bwana akaendelea kuutazama zaidi, akaona ya kwamba awe mvumilivu katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu licha ya kwamba alitaka kumfutilia mbali, lakini aliona mmoja ambaye ana uwezo ya kutumika kuleta wokovu katika dunia. Na hiyo basi tunaona ya kwamba katika maisha ya Nuhu neno lakini lilipatikana ili kuweza kumwokoa mwanadamu na kumpatia nafasi nyingine ya kuweza kuishi. Lakini isingekuwa maisha ya Nuhu, mwanadamu angefutiliwa kabisa katika uso wa dunia. Na hivyo Mungu akampatia mwanadamu nafasi nyingine ya kuishi. Na katika neno hili lakini kitu kingine ambacho kimepatikana ni kwamba kuna matumaini yameonekana katika mwanadamu mmoja atakayetumika ili kubadilisha maisha ya watu wengi, ili wapate kurejea na kumtafuta Mungu na kuacha maovu yao. Katika maisha ya Nuhu, Mungu alipata nafasi ya kulete mikono ya wokovu na mikono ya kuweza kumwokoa mwanadamu apate kurejea tena katika wema wake. Katika neno hili lakini tunakutana pia na upendo wa Mwenyezi Mungu, ya kwamba licha ya Mungu alitaka kumfutilia mwanadamu mbali, Mungu bado alikuwa na upendo na maisha ya mwanadamu. Zaidi ya hayo, katika neno hili lakini Mungu aliweza kupata nafasi ya kuweza kurejesha upya tena siku zijazo na katika dunia ijayo baada ya Nuhu kuweza kujaza dunia na kuleta vizazi vingi ambavyo vitaweza kumtukuza katika maisha. Katika neno hili lakini mwanadamu alipata nafasi ya pili ya kuweza kumrejea na kumwabudu Mungu tena licha ya matatizo na maovu ambayo dunia ilikuwa imetumbukia na vile shetani alivyotaka kuchukua dunia. Mpenzi msikilizaji, napenda kuambia ya kwamba Mungu hutupenda, na ndiyo maana anazungumzia katika kitabu cha Zaburi 34, kitabu cha Zaburi, nyimbo za Zaburi 34 katika mstari wake wa 7 anasema hivi ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu hata siku ya leo, ya kwamba Mungu hujishughulisha sana na maisha yetu. Mungu hujishughulisha sana na wokovu wetu. Mungu hujishughulisha sana na mahitaji yetu. Mungu hujishughulisha sana na mambo ambayo yanahitaji katika maisha ya mwanadamu, mambo ambayo yanaweza kutuangamiza. Mungu yuko tayari kutukomboa na maovu hayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu hakuwa na mpango ya mwanadamu kuingia katika machafuko na kuingia katika kuangamia. Bwana anasema ya kwamba Mungu alitupatia kipawa chake cha kipekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kwamba yeyote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu siku ya leo, ya kwamba wewe uliye duniani una nafasi ya kutumika na Bwana kukomboa dunia na kuwaleta wote ambao wamepotea wamrejee Bwana. Licha ya kwamba maybe Bwana angependa kukuangamiza na angependa kuangamiza watu fulani, ama kuna mambo ambayo ingependa kuangamiza dunia hii, lakini inaweza kupatikana katika maisha ya mtu mmoja. Neno lakini linapatikana katika maisha ya watu wa Mungu wamchao Bwana na wapate kurejea na kumwabudu Bwana na kuwavuta wengi waje kwa Bwana. Mungu anaweza kukutumia wewe siku ya leo, ya kwamba kupitia kwako, kama vile ilivyokuwa kwa Nuhu, familia nyingi sipate kupona na wengi wapate nafasi ya uzima, na mahitaji mengine mengi ya wanadamu katika dunia hii sipate matumaini, na watu wengi wapate nafasi ya kusema kweli kuna Mungu aliye hai na mwenye kujali mahitaji ya watu wake. Napenda kukaribisha mpendwa wangu ya kwamba Bwana yuko tayari kukubariki na kukusaidia katika maisha licha ya matatizo ulio nayo. Neno lakini katika maisha yako, uhusiano wako na Mungu bado lipo, ya kwamba Mungu bado anakupatia nafasi ya kupata neema, kupata huruma na kupata matumaini. Bwana na akubariki sana na aweze kutubariki zote. Bwana akubariki. Basi tupate ombi ili tuweze kuingia katika sehemu nyingine, na tuombe. Mtakatifu na Mwenyezi Mungu wetu, pokea sifa na upokee shukrani zetu. Asante Bwana kwa sababu licha ya kwamba ulitaka kumaliza dunia hii, lakini kupitia kwa Nuhu ulitupatia neema na ulitupatia huruma na ulitupatia nafasi nyingine ya kuishi na kuweza kukuabudu katika maisha yetu. Leo dunia imechafuka tena, lakini bado una watu wako katika kanisa lako, bado una watu wako katika dunia hii ambao uko tayari kuwatumia. Licha ya kwamba uko tayari kuangamiza dunia, lakini kupitia kwa mmoja, wawili ama watatu ama wengi ambao wana haki mbele zako, utaweza kuwatumia na kuwakomboa katika dunia hii. Uwe nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana. Ningependa kukupatia nafasi nyingine siku hii ya leo uweze kuzungumza pamoja nasi. Maybe kuna maombi ungependa tuweze kuomba pamoja nawe. Kuna mambo ambayo ungependa tuweze kushirikiana pamoja nawe. Ungependa kutoa ushuhuda na shukrani ambazo Bwana amekubariki katika maisha yako. Lakini kabla ya hayo, hebu na tupate wimbo.
Ni asubuhi ninaamka, naenda kanisani. Nikifika
Asante mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, karibu tena katika nafasi nyingine ya kuweza kukupokea katika mazungumzo tulizo nazo pamoja nawe. Lakini unapenda kuzungumza pamoja nasi, tumia nambari. Unaweza kukutana pamoja nasi kupitia kwa nambari ambazo ziko hapo chini ya runinga yako. Utakuwa unaweza kuitazama na kuiona katika chini ya runinga yako. Na zaidi ya hayo, pia tungependa kukuomba ya kwamba katika mazungumzo yetu nawe, tafadhali utakuwa unadurisha sauti ya televisheni yako chini kabisa, ama uizime kabisa, ama uweze kusonga kando mbali na televisheni yako, ili tuweze kuwa na wakati mwema pamoja nawe bila jambo lolote kuweza kututatiza. Karibu sana na jisikie miguuni mwa Yesu na kwenye nyumbani mwa Bwana. Karibu mpenzi msikilizaji, ukiwa uko tayari unaweza kuzungumza pamoja nasi. Ungependa kuwa na ombi, tuweze kuomba pamoja nawe. Kuna ushuhuda ungependa kutoa, shukrani kwa Bwana, tumekukaribisha ili tuweze kushirikiana pamoja nawe katika masaa haya mema mbele za Mwenyezi Mungu wetu. Dunia hii yetu ina changamoto nyingi na matatizo mengi, lakini bado Bwana hajatuacha. Nyumba nyingi zina changamoto, vijana wengi wanapitia changamoto nyingi, kuna wagonjwa wengi ambao wanapitia shida nyingi katika dunia hii, mahitaji ya school fees na mahitaji ya kifedha, mahitaji ya kikazi na mahitaji mengine mengi ambazo tunazo katika dunia hii. Watoto wetu kukua kwao inahitaji maombi mengi sana, na dunia hii pia inahitaji kufikiwa na injili ya Yesu Kristo. Bado tuna mahitaji mengi na huduma yako katika kuweza kufikisha injili ya Yesu Kristo kwa watu wengi ambao bado hawajafikiwa na injili ya Yesu Kristo. Zaidi ya hayo, kuna mengi ambayo Bwana angependa kutubariki na kutusaidia katika maisha. Karibu sana mpenzi, tupatie jina lako na mahali ambapo unatoka ili tuweze kuzungumza pamoja nawe. Karibu sana.
Naomba mkaweze kuniombea nikaweze kuendelea na masomo yangu. Nimaliza form 4 na school fees imeweza kukosekana, naomba mniombee.
Asante sana dada yetu Nekesa, karibu sana, Bwana akubariki. Tutaweza kukuweka katika maombi Bwana anapoendelea kukubariki na katika mahitaji ya school fees yako. Halo, karibu mpenzi, tupatie jina lako na mahali ambapo unatoka. Hatukupati. Halo, karibu mpenzi msikilizaji, tupatie jina lako na mahali ambapo unatoka. Pole sana, hatukupati mpenzi, karibu sana. Jaribu kuweza kuzungumza pamoja nasi mahali ambapo una network vizuri ili tuweze kukusikia. Halo, karibu mpenzi, tumpatie jina lako na mahali ambapo unatoka na ombi lako.
Anaitwa Paul Mureithi.
Asante, karibu sana ndugu yetu Mureithi.
Niko hapa Outer Ring.
Asante sana, huko hapa Outer Ring, karibu sana.
Nashukuru kwa kipindi yako, kimenifurahisha
Amen. Mungu atukuzwe.
na hilo neno limetubariki sana.
Amen.
Kwa hivyo nafurahia sana.
Amen. Karibu sana ndugu Mureithi.
Na ubarikiwe, wewe ukitubariki kila siku, kila asubuhi.
Amina, Mungu atukuzwe.
Asante.
Ubarikiwe sana ndugu Mureithi. Halo, karibu mpenzi. Tupatie jina lako na mahali ambapo unatoka na ombi lako.
Chelule.
Karibu, karibu, endelea.
Isaac Chelule.
Ndiyo ndugu Chelule.
Mi niko Lesos Church.
Ndugu yetu Lesos kule sehemu za.
Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya neno ambalo limepita.
Amen. Mungu atukuzwe. Karibu sana. Halo, tupatie jina lako na mahali unakotoka na ombi lako.
Kwa majina ni Akech Clinton.
Akech Clinton, karibu sana.
Best Media.
Hatukupate vizuri ndugu yetu Akech. Asante, karibu sana ndugu mpendwa, tupatie jina lako na mahali unatoka.
Abare tebutik kobirwon.
Tupatie tafadhali kwa lugha tunayoweza kusikia. Asante sana mpenzi msikilizaji, karibu sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi njema.
Halo.
Ndio ndugu yetu, karibu sana, tupatie jina lako na mahali unakotoka.
Natoka Murang'a.
Ndio, jina?
Nataka maombi ya ugonjwa wa kifua.
Kuna shida ya kifua, ndugu yetu kutoka Murang'a. Jina ni nani?
Kevin.
Kennedy.
Kevin.
Okay, asante sana ndugu yetu. Okay, tunashukuru kwa sababu ya wapendwa wetu ambao wameweza kuleta maombi yao na wale ambao wameweza kushukuru kwa kipindi ambacho tumeweza kuendelea nacho. Tunazidi kuwakaribisha wengine wengi karibu zaidi katika masaa mema tunapoenda kufanya ombi kwa sababu ya dada yetu Nekesa na kwa sababu ya ndugu yetu ambaye yuko Murang'a, ana changamoto za kifua, na tuweze kuweka katika maombi. Kabla ya kuweza kuendelea, hebu na tufanye ombi tunapoendelea kupokea na wengine. Na tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu tupendaye, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine ya kukutana na dada yetu Nekesa ambaye Bwana anahitaji la school fees anapoendelea na kutafuta kuendelea na masomo yake. Tunaomba ya kwamba Bwana mtie nguvu, mfungulie milango za baraka zako ili aweze kufanikiwa kupata school fees na aweze kuendelea na masomo yake ya juu. Tuna ndugu yetu kutoka Murang'a ambaye ni ndugu yetu Mreithi. Bwana tunamweka mkononi mwako, msaidie katika changamoto zake za ugonjwa wa kifua. Bwana mpe uponyaji wa haraka na uponyaji wako uweze kumpa tumaini la uzima kwa milele na wokovu wako Bwana upate kuja katika maisha yake. Tunazidi kushukuru kwa wengine ambao Bwana anazidi kukushukuru katika mengi ambao umewatendea katika maisha yao. Bwana wote kuwabariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Asante mpenzi, karibu sana. Tunazidi kuwakaribisha wengine ambao wako tayari kuleta maombi yao. Karibu sana katika masaa haya mema. Karibu sana, utatupatia jina lako na mahali ambapo natoka na ombi lako. Karibu sana mpenzi msikilizaji. Okay, karibu sana mpenzi. Karibu sana. Tupatie jina lako na mahali ambapo unatoka na ombi lako.
Hello.
Karibu sana. Ndio, halo.
Hello, naitwa Kanai Kiberenge kutoka Ndara.
Kutoka Ndara, ndio. Kamenjo. Asante sana. Tupatie jina lako.
Halo Pastor.
Ndio ndugu mpendwa.
Ujambo.
Sijambo, karibu sana.
Mimi naitwa ndugu Bosire
Ndio ndugu Bosire.
kutoka Isinya,
Asante sana ndugu Bosire kutoka Isinya.
Kebiro Judge.
Asante sana.
Bata nilikuwa nataka unifanyie maombi matatu.
Ndio.
Ya kwanza ni watoto wangu wawili wameingia katika madawa ya kulevya.
Ndio. Aha.
Ya pili ni ndugu yangu aliye mgonjwa, inaonekana 80% inaweza kuwa ni kansa.
Ehe.
Alafu ya tatu ni elder wetu anaitwa Bismarck aliye hospitali, pia muombee.
Ehe. Ndio.
Thank you very much, Pastor.
Asante sana ndugu Bosire.
Ubarikiwe sana kwa ajili ya neno lako la kufariji.
Mungu atukuzwe.
Amen.
Asante sana. Tutaweza kufanya ombi kwa sababu ya ndugu Bosire na maombi yake matatu, kwa sababu ya ndugu yake ambaye yuko mgonjwa, watoto wake ambao wameingia katika madawa za kulevya, na pia mzee wa kanisa ambaye ni mgonjwa. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya mzee Bosire, ameguzwa na neno lako. Na tazama changamoto ambazo anazozipitia katika dunia hii ambayo shetani hajaifurahia inapokuabudu. Bwana, tunamweka mkononi mwako upate kumguza na upate kumsaidia katika maisha yake na pamoja na familia yake. Watoto wake Bwana, popote walipo, ni watoto wako ambao uliwaumba ukiwa na sababu. Bwana, wasaidie waweze kupona na kuweza kuwaondoa katika madawa za kulevya, na ili kwamba Bwana wapate kujua kwamba wewe ndiye uliyewaumba, wakupende na wakutumikie katika maisha yao. Ana ndugu yake ambaye yuko hospitalini ni mgonjwa, Bwana msaidie aweze kupona na atakaporejea katika afya nzuri utukuzwe katika maisha yake. Bwana bariki pia mzee wa kanisa ambaye ni mgonjwa yuko hospitalini, msaidie katika maisha yake apate kupona na kurejea kwenye familia yake na kuweza kukutukuza katika maisha yake katika afya nzuri. Hawa wote wana mahitaji mengi, hata bili za hospitali wafungulia milango za kupata fedha na waweze kukutukuza baada ya kutoka katika hospitali hizi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Karibu mpenzi, tazama katika runinga yako. Katika runinga yako pana nambari ya simu ambayo inatembea pale chini. Tumia hicho kuweza kuzungumza pamoja nasi na tunapenda kuendelea kuomba pamoja nawe. Na ikiwa una shukrani, ikiwa una jambo ungependa kuleta kwa Mwenyezi Mungu, Bwana yuko tayari kukupokea na kukubariki katika maisha yako. Karibu mpenzi msikilizaji. Katika dunia hii, dunia ina changamoto nyingi. Tunajua ya kwamba familia nyingi zina matatizo. Tunaona ya kwamba dunia hii imejaa changamoto za uongozi.
na mengine mengi ambayo yametutatiza. Kwa hivyo basi karibu. Halo mpenzi msikilizaji, karibu sana. Tupatie jina lako na mahali unakotoka na ombi lako.
Hello.
Yes, ndugu yetu, tupatie jina lako na mahali unakotoka.
Mimi naitwa Julius Mutai, Elder Julius Mutai kutoka Jezelaide.
Ndugu yetu Mutai, karibu sana.
Ninaomba ombi ya kwamba nina mtoto ambaye anahitaji fees ya shule.
Ndio.
Naomba Mungu aweze kuwezesha.
Asante sana ndugu yetu Mutai, Bwana akubariki kwa mtoto wako anahitaji school fees. Asante. Asante sana. Tungependa kuweza kumweka ndugu yetu Mutai kwa maombi. Okay, halo mpenzi, karibu sana. Tupatie jina lako na mahali unakotoka na ombi lako. Yes, karibu sana.
Hello.
Yes, ndugu yetu, dada yetu, karibu sana. Tupatie jina lako na mahali unakotoka na ombi lako.
Mimi naitwa Pascaline.
Pascaline, karibu sana dada yetu Pascaline.
Pascalina kutoka Maralal.
Oh, kutoka Maralal. Nashukuru sana dada Pascalina, karibu sana. Kutoka nyumbani kule Samburu.
Hello.
Halo, karibu sana, tupatie ombi lako.
Mimi naitwa Pascaline.
Ndio. Ombi lako. Okay, asante sana. Karibu mpenzi msikizaji. Okay, asante dada yetu Pascaline, karibu sana na Bwana akubariki. Najua una mahitaji pamoja na ndugu yetu Mutai ambaye ana mahitaji ya watoto wake, wanahitaji school fees. Hebu na tuweke katika maombi. Na tuombe. Baba mtakatifu na Mwenyezi Mungu tupendaye sana, Baba yetu wa Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa sababu ulipomtuma mwanao Yesu Kristo, ulimtuma aweze kuja kutupatia ukombozi, na zaidi ya hayo kutupatia tumaini na ushindi katika dunia hii na uovu wake. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba Bwana, ulivyompatia Nuhu tumaini na kupitia kwake vizazi vyote vya dunia vikapata matumaini, Bwana tunakuomba ya kwamba Bwana tupe tumaini hili ndani ya Yesu Kristo. Dunia hii katika uzito wake, ndugu yetu Mutai na watoto wake ambao wanahitaji school fees, Bwana mfungulie milango za baraka zako aweze kupata school fees ili watoto wake waweze kusoma. Dada yetu Pascalia pia ana shukrani na ana mahitaji katika maisha ya familia yake. Bwana mbariki na muongoze katika mahitaji yake yote. Jitukuze maishani mwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Tutaweza kupata wimbo wa dakika kidogo, alafu tupate kuendelea. Karibu sana mpenzi mtazamaji.
Oyo mitawatarire ense
Na chimori nomogoko omonene.
Bange bakure ase chipara, nabande chinyagitari, bange bakure ase chinyomba, ekiagera yamarire. Bande bamotigire Nyasaye, bachire ase oborogi, bateba Nyasaye tata ere tari bogotoria. Ense marere oka, ense na makweri oka, ense na borogi bwoka, ense yeterikende. Ense na marere oka, ense na makweri oka, ense na borogi bwoka, ense yeterikende. Ense na marere oka, ense na makweri oka, ense na borogi bwoka, ense yeterikende.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Shalom, na katika nafasi hii njema tumekupatia ili uweze kupiga simu yako na uweze kuzungumza pamoja nasi ili tuweze kufanya maombi pamoja nawe katika mahitaji yako. Katika runinga yako kuna nambari ambayo inatembea hapo chini. Tafadhali uweze kutumia nambari hiyo ili tuweze kupatana pamoja nawe, na tunaomba ya kwamba unapozungumza pamoja nasi, tafadhali rudisha chini sauti ya televisheni yako, ama uizime kabisa, ama uweze kusonga mbali nayo ili tuweze kupatana pamoja nawe, isiweze kuleta changamoto katika mazungumzo yetu. Karibu sana. Halo?
Halo.
Yes, karibu sana. Tupatie jina lako na mahali unakotoka na ombi lako. Hatukupati vizuri. Halo? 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 Okay, asante sana. Katika maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu tunahitaji maombi yetu yapate kumfikia Yesu Kristo. Okay, halo, karibu mpenzi.
Halo.
Yes, tupatie jina lako.
Jina langu ni Rose Member
Ndiyo, Rose Member
kutoka CRVC Abundant Life Church.
kutoka Abundant Life Church. Asante sana dada yetu Rose Member.
Ningependa tuweze kuombea wachungaji watatu.
Ndiyo.
Mchungaji wa kwanza ni mzazi wa watoto,
Ehe.
aweze kufanya jukumu kama Nuhu ili watoto waweze kuingia katika safina ya mbinguni.
Ndiyo. Amen.
Mchungaji wa pili ni walimu wa watoto ambao wanafundisha watoto kanisani, waweze kubeba majukumu haya na uzito ili waweze kuona watoto wamefika mbinguni.
Ndiyo. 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 Amen.
Na mchungaji wa tatu ni ngazi ya juu
Ndiyo. Ndiyo.
ambayo wanahusika na watoto, waweze kuona ya kwamba watoto wamefika mbinguni katika safina ya mbinguni.
Ndiyo. Amen. Asante sana dada yetu Rose Member, Bwana akubariki.
Asante sana mchungaji.
Asante sana.
Hello.
Halo?
Hello.
Halo? Tupatie jina lako na mahali unakotoka.
Mimi naitwa Wango kutoka Mara.
Unaitwa nani? Halo?
Hello.
Yes. Unapotea, tukupate vizuri. Halo? Halo? Okay, hatuwapate vizuri. Tafadhali tafuta mahali unaweza kutupata kwa uzuri mno. Tunakuomba ya kwamba tafuta network ili tuweze kuongea pamoja nawe vyema vizuri. Asante sana. Tuna dada yetu Rose Member ambaye ameweza kuleta maombi. Ehe. Halo? Okay, hebu tuweze kukumbuka maombi ya dada yetu Rose Member ambaye ameweza kuleta maombi kwa sababu ya wachungaji watatu. Mchungaji wa kwanza, mchungaji ambaye ana watoto wake ni mzazi, tuweze kumweka kwa maombi, na pia mchungaji wa pili. Okay, asante, asante. Halo?
Halo?
Yes, tupatie jina lako, mahali unakotoka na ombi lako.
Kenai Philip.
Wycliffe.
Hello?
Yes.
Naitwa Kenai Philip kutoka Kusuva iko Sajei.
Kenai, asante sana, karibu.
Nataka maombi uniombee msichana wangu akao Saudi Arabia.
Msichana wako apate?
Anaitwa Gladys Cherop.
Ndio.
Yeah.
Asante sana ndugu yetu Kenai, tutamkumbuka msichana wako kwa maombi. Asante sana dada yetu Rose Member pamoja na ndugu yetu Kenai. Halo? Halo? Hatupatane nayo vizuri. Halo?
Kutoka Maralal.
Halo? Ndio dada yetu kutoka Maralal, Pascalia.
Mzuri.
Ndio, tupatie ombi lako.
Nchi ya Kenya iko na amani wakati huo wa uchaguzi.
Amina, tuombee nchi yetu ya Kenya idumu kuwa na amani wakati wa uchaguzi. Asante sana, Mungu akubariki unapotoka kule mbali Maralal, Bwana aweze kuwabariki sana. Asante. Tuweze kukumbuka hawa watatu katika maombi. Hebu na tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi njema. Kuna dada yetu Rose Member ambaye ameleta wachungaji hawa watatu, wachungaji aliye mzazi na watoto wake, mchungaji aliye mwalimu wa watoto, na mchungaji ambaye ni ana watoto wakubwa na hata walio wadogo. Wote wapate nafasi ya kuingia katika safina ya mbinguni na wote wapate nafasi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana, tunawaweka wote mkono mwako kwa wabariki, kwa watunze na kwa hifadhi na kuwajenga juu ya mambo ambayo ni Yesu Kristo. Katika mahitaji yao ukawahurumie kama vile ulivyomhurumia Nuhu. Bwana, tuhurumie nasi katika maisha yetu. Tuna ndugu yetu Kenai ana msichana wake ambaye ana mahitaji ya kipekee. Bwana, msaidie msichana huyo ili Bwana aweze kufanikiwa katika mahitaji yake sawa sawa na ilivyo mapenzi yako. Tuna pia dada yetu Pascalia kutoka Maralal. Bwana ana ombi kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Bwana, ibariki nchi yetu ya Kenya, bariki viongozi wake, bariki nchi nzima na watu wake wote. Natazama wakati huu wanasiasa wengi wana pilika pilika nyingi za kutafuta kura. Bwana, ipatie nchi yetu amani, ipatie nchi yetu maelewano na hali ya watu wako kukaa katika umoja na upendo, tukipendana tukiwa wote ndugu katika dunia hii. Andamana pamoja nasi, bariki mahitaji ya nchi yetu ya Kenya na changamoto nyingi ambazo tunazozipitia, tupe ushindi na utuinue katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Asante sana. Tunazidi kukaribisha wengine wengi. Hakikisha ya kwamba sauti yako inaweza kusikika kwetu sisi vizuri na network yako iko sawa sawa unapozungumza pamoja nasi. Halo?
Hello.
Ndio ndugu yetu, karibu. Sauti yako hatukupate vizuri.
Kwa majina Caleb Njema.
Kwa majina unaitwa?
Njema Kimani.
Ndio. Ndio Njema.
Ombi kwa wachungaji wawili.
Ndio.
Kwa baba yangu wa SDA.
Hatukupate vizuri, umesema wachungaji wawili.
Wa kwanza.
Network yako ina changamoto. Tafuta network. Okay, hello. Hello. Yes. Karibu sana, jina lako? Hakikisha ya kwamba televisheni yako imezimwa ama umeteremsha sauti na ama umesonga kando na televisheni yako ili tuweze kukupata wakati mwema tunapoendelea kupokea maombi ya watu wa Mungu. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Shalom ambacho inapatikana katika Hope Channel Kenya. Hello? Hello?
Hello?
Yes.
Mimi naitwa Karen
Ndio dada yetu Karen.
kutoka Geteri SDA Church.
Ndio kutoka kule Geteri, karibu. Tupatie ombi lako. Halo? Tukupate vizuri? Halo?
Hello.
Ndio, karibu sana ndugu mpendwa. Ndio, jina lako na mahali unakotoka na ombi lako.
Naitwa Thomas Muthama
Ndio Thomas Muthama.
kutoka Machakos,
Ndio, tupatie ombi lako.
kanisa ya Migani,
Ndio.
kwamba maombi kwa familia yangu.
Tuweze kukumbuka familia yako. Asante sana. Halo?
Hello?
Ndio, karibu sana dada yetu.
Habari ya asubuhi. Happy Sabbath.
Happy Sabbath dada yetu, karibu sana. Tupatie jina lako, mahali unakotoka na ombi lako.
Mimi naitwa Eunice.
Ndio dada yetu Eunice.
Great News Church.
Oh, Great News Church kule Nakuru. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana kwa kipindi ya leo.
Amina.
Na pia napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya kuponya kijana wangu ambaye alikuwa mgonjwa.
Hizo ni shukrani, maombi ya shukrani kwa kijana aliyekuwa mgonjwa. Mungu akubariki.
Kwa hivyo naomba Mungu kwamba amuendelee kumprotect
Amina, dada yetu Eunice.
na pia awe kanisani, adumu kwa imani.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Ubariki sana dada yetu Eunice. Hello. Hello.
Hello.
Ndio ndugu yetu.
Isaac Kadeito.
Ndio ndugu yetu Nderito.
Kutoka Rumuruti.
Kutoka kule Rumuruti, Laikipia, karibu sana.
Kipi hapa?
Asante. Ombi lako.
Ombi langu ni niombee familia yangu ipate kufuata neno la Mungu wakati wa mwisho.
Amina. Asante sana, ubarikiwe sana mzee Nderito. Halo.
Halo.
Yes, dada yetu, karibu sana.
Ninaomba mniombee mtoto wangu.
Ndio.
Mjukuu wangu aliibwa mwaka wa 2020.
Okay, pole sana.
Mimi ni bibi ya Pastor Rambeka kutoka Ebenezer Church.
Oh, pole sana dada yetu, mke wa mchungaji.
Kutoka Nyamira Conference.
Asante sana.
Muombe mjukuu wangu Sami apatikane na mwenye alimchukua asikuwe na amani.
Okay, asante sana.
Haya.
Ubarikiwe. Hebu tuweze kufanya maombi kwa sababu ya hawa ambao wameweza kuleta maombi yao, na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako mkuu katika maisha ya watu wako. Tazama dunia hii imejaa changamoto nyingi, na wote wanakulilia. Bwana, sikia maombi ya watu wako. Ndugu yetu Nderito kutoka Rumuruti, tazama na mama mke wa mchungaji analia ya kwamba kuna mjukuu ambaye amepotea hajapatikana. Na tazama dada yetu Eunice ambaye anaomba ya kwamba analeta shukrani zake kwako na kuzidi kumleta mtoto wake ambaye ulimponya aweze kurejea kanisani na kusimama pamoja nawe. Na ndugu yetu ambaye aliweza kulete wachungaji wawili ili kwamba Bwana aweze kuwakumbuka katika maombi. Maombi haya yote tunayaleta mikononi mwako Bwana, sikia mahitaji yao, ukawahurumie na kuwapa ushindi katika jina lako. Amani yako Bwana idumu pamoja na watoto wako na watu wako wote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Asante sana mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana na tunasema asante kwa sababu ya kuwa mmoja nasi. Mungu aweze kuwabariki popote mlipo na mnapofanya ibada. Karibuni sana katika sabato ya leo, na Bwana aweze kuwabariki na kuwatia nguvu. Neema ya Bwana ipate kwa pamoja nanyi. Tutazidi kukutana wakati mwingine tena kama huu katika maombi na katika ibada mbele za Mwenyezi Mungu katika huduma hii na katika programu hii ya Shalom. Karibu sana katika Hope Channel Kenya. Bwana aweze kuwabariki katika nafasi. Hebu tumalize katika maombi, na baada ya maombi tupate wimbo wa kuweza kutufungia. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Umezungumza nasi kupitia kwa nafasi njema, umezungumza pamoja nasi kupitia kwa mtumishi wako Nuhu, ya kwamba Bwana tuweze kupata nafasi nyingine kupitia nafasi ya watumishi wako. Bwana, umenena nasi na tunakuomba ya kwamba uzidi kutupa nafasi zingine nyingi za kuweza kukutumikia, na kupitia kwetu wengi wapate uzima wako milele, wengi wapate matumaini, wengi wapate wokovu, na wengi waweze kufikiwa, na wengi wapate uponyaji, na wengi Bwana wakuone katika maisha yao. Familia nyingi ambazo zina matatizo ukawahurumie katika pendo lako, na Bwana wetu uzidi kuwa pamoja nazo kila hali katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Bwana akubariki sana mpenzi mtazamaji, Bwana akuongoze, na karibu sana katika kipindi cha nyimbo. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, Bwana awe pamoja nanyi. Bwana awabariki.